Ambavyo unasema wewe yule ni ndugu yako, si ndio?
Eh.
Na ni wale ambao wanatajwa tajwa nao, unafikiri nani ambaye anaweza katia mzigo kama huo?
Yaani wanaotaja nao kama nani nitajie anaotaja.
Wale anaotajwa kwenye mahusiano kama kuna
Mfano nitajie nikupe.
Kamwe mfano.
Nani?
Kamwe.
Alikamwe hana maisha.
Koi.
Koi kwa. Koi hamna kitu.
Koi yupo.
Yupo.
Yeah.
Kaja naye.
Yeah.
Koi hamna kitu. Koi sema ana hela. Ila Koi ana mkono. Hela yake ya Kongo haitumiki Tanzania. Koi hatoi hela.
Kwa haraka haraka kuna mwingine kabisa ambaye kuna mbunge pia tunasikia kuna mbunge ambaye yupo kawezesha kila kitu.
Mbunge?
Yeah.
Mbunge gani?
Kuna mbunge nasemekana amesimamia mchongo mzima.
Nani huyo mbunge?
Wewe ndio tuambie sasa, unasema unajua.
Mimi sijui. Mdogo wangu hawezi kunielekeza mahusiano yake, ni kunikosea adabu.
Okay, Stan, kija kwa bosi wako bwana Harmonize kidogo tumzungumzie.
Sawa. Tunatoka tena hapa kwenye
Sio bosi wake tu, mzazi wake.
Mzazi wako
tunatoka hapa kwenye biashara tena.
Subiria mpaka aje.
piga kote kote.
Subiria mpaka aje.
Mzazi wako bwana.
Kuna clip ambayo ulirekodi ukasema kwamba umepambana sana kuhakikisha kwamba Harmonize na Kajala wanarudiana. Na umefanikiwa, wamerudiana. Kitu gani ambacho ulimshawishi Kajala akarudiana na Harmonize? Kwa sababu kuna clip ambazo zinatembea, ashasema kwenye interview kwamba hawezi kabisa wala hatarajii kurudiana na Harmonize, ila wewe umelifanikisha hilo. Kitu gani hicho?
Unajua nikwambie kitu kimoja, watu wanapoachana hasa kwa migogoro, kila mtu anakuwa na temper na kila mtu ana uwezo wa kujicontrol vile ambavyo anajua yeye. Mwingine ataongea, mimi najua hata wewe pengine kuna sehemu ulishaachana ukasema mimi pale kuniona narudi, labda sijui kitu gani, na inawezekana ukarudi, sijui umeelewa. Kwa hiyo vitu vya mahusiano au ndio maana unaambiwa usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana au ukiwa na furaha sana, utajikuta unaongea vitu ambavyo baadaye inawezekana ukaenda navyo tofauti. Kwa hiyo kwenye kuachana kila mtu anaongea la kwake, sio umeelewa? Inawezekana tumeyasikia tu kwenye interview, inawezekana hata ya chini kulikuwa na mengine watu wanaongea, unasema huyu hawezi kurudi kwa fulani. Lakini end of the day kama kuna mapenzi, kama kuna chemistry, yani brother, hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia, ni Mungu pekee. Yeah.
Lakini pia kuna siku za nyuma kuna ugomvi aliingizwa pia na Paula, ikaonekana kama Paula bwana Harmonize amekula kuku na mayai yake na nini. Wewe unaijua ile familia vizuri. Sasa hivi wanaishi kwa namna gani? Wana wanaishije Kajala, Harmonize na
Mimi kitu ambacho naweza kukizungumzia, mimi naona ni familia tu yenye upendo na watu pengine kitu ambacho hawakijui, ile event ambayo ilifanyika kwenye Arch ile aliorganize Paula, mapambo sijui nini kila kitu. Hata siku ile watu hawajapata, kuna video hawajazipata, tulinyang'anywa simu na Paula, sio umeelewa? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anasimamia mchongo mzima. Kwa hiyo maana yake hii inaashiria wazi kwamba kuna amani ndani yake. Yeah.
za ndani? Basi nasemekana mara ya mwisho alimvalisha pete, ila sasa hivi anamweka ndani kabisa.
Tuombe Mungu inshallah, na mimi ndio jambo ambalo nalipenda, pengine inawezekana tuka Ramadhani sasa hivi nikawa na futuru kwa mke na mume halali kabisa, Konde Gang pale village, kwa wazazi wangu.
Kwa wazazi wako.
Mahusiano na ndugu yako vipi?
Nani?
Mwenyewe
Mwijaku, mahusiano yako vipi?
Mjuaji. Mjuaji. Tumuombee mwanamke wake arudi, kwa sababu sio kitu.
Wewe umwombe msamaha.
ulikuwa unaenda sana pale kula kula
Yaani mimi kweli ni kweli na yule hali sio kweli kwenye kupika kama pilau, anajua mwenyewe uko alipo, ana pilau lake.
Huli tena vile vitu stani.
Ana pilau lake moja analipikaga sana, alifanyaje yule dada? Umeona?
Huli tena
Kiukweli sijala, tunaagiza sana chakula nikienda kwake. Lakini kiukweli ni jambo la kuombea na nimemwambia hata yeye. Koi huyo hapo niliwaambia Koi. Koi ana hela ila kutoa ni ngumu. Umeelewa? Koi hela ya Kongo haitumiki Tanzania.
hela yake ya Kongo.
Koi. Mbona na weusi wake. Kwa hiyo
Mwijaku mjuaje? Mwijaku mjuaje?
Mwijaku shida ni ujuaji na vitu vidogo vidogo, lakini mimi kuna time namuonea huruma, lakini mimi nadhani ni nashindwa kuliingilia sababu mimi sijaoa.
Yeah.
Kianza leo hii unatumia unaonekana wewe unashauri nini?
Unashauri nini?
Na pengine kuna watu wanaweza wakaichota wakasema pengine wewe ndio umemharibu, kwa sababu muda mwingi niko naye. Sio umeelewa? Na sisi ambao hatuko kwenye ndoa ndio tunaonekana kama vile watu wakigombana tumewaharibu wale ambao wako kwenye ndoa. But all in all mimi natamani warudiane, lakini pia apunguze ujinga, apunguze utoto, umri ujinga, ujuaji, hivyo apunguze hivyo vitu.
Ana ujinga mwingi sana.
Kuna kauli alitoa kwamba Januari anaoa mke mwingine. Wewe kama rafiki yake alikwambia pia au
Hata mimi aliniambia, lakini mimi ukizungumza kiukweli kabisa mimi natamani, japo kwa inaruhusiwa kwenye dini, lakini mimi natamani yule mama kiukweli, kwa sababu ametoka mbali, nyumba zile nini hivyo, na ana nyumba nyingine Mbweni, umeelewa, gorofa tena, sio umeelewa. Kwa hiyo natamani waseto wale pia wana mtoto hivyo, kwa hiyo natamani hivyo vitu viishe. Kwa hiyo ya kuoa yeye nasikia ana mpango huo, sijui ni lini, lakini mimi sidhani hata kama nitashiriki, maana hata sijui namwangaliaje, sijui namwangaliaje yule dada tena.
ikitokea ni kweli huwezi kwenda.
Kama mnafi.
Takuwa kama mnaa kidogo hapo. Kwa ndo hivyo.
Noma sana.
Sawa bwana, tuko kwenye jambo la Asma, ndio hivyo bwana, wanasema mwanamke kaweza.
Kiukweli tumpongeze sana Asma. Wako wadada kibao ambao pengine watu unawaona huko kwenye makumbi ya mastarehe, unawaona kila siku wanakula bata, wanafanya nini. End of the day Asma yeye tulikuwa tunamuona kazi kazi nini. Mwisho wa siku tunaona hichi alichokifanya. Mimi nampongeza na nimependa. Mimi kiukweli mwanamke akiwa kwenye umri mdogo alafu kuna hatua akipiga, mimi napenda kwa sababu naamini kabisa tunapunguza wimbi kubwa huku la tuseme sijui si nitumie lugha gani yani. Yaani tunapunguza wimbi kubwa la watu ambao hawaeleweki huku chini, ndio tunatoaga watu ambao pengine wanajiuza, tunafanya, lakini kama mtu amejishikiza hivi, manake hakuna mtu ambaye anaweza kumuongopea na chochote.
Stani, walizungumza watu kwa kusema kwamba moja kati ya makomedi ambao sio komedi tu, hata kwenye maisha ya halisi inawezekana kawa chizi kabisa ni wewe. Wewe ulipokeaje kwamba ni comedian wako? Unaona kama hivyo ni kama chizi kabisa. Ulipokeaje?
Ah, bana, kila mtu anaongea lake. Mimi nina akili timamu, atakayeona mimi chizi na pia nina elimu. Elimu yangu imesogea sogea, wananijua wale watu wa Morogoro ambao nimesoma. Kwa kila mtu
Mtu akisema Stani, kwa nini wewe huoi, utamjibu nini?
nadhani wakati tu haujafika. Kila kitu ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ukifika wakati mtaoa, afu bado mdogo.
Wewe bado mdogo.
Sawa sana. Washauri wale makomedian wenzako ambao bado hawajafanya kama ambavyo wamefanya Asma, kuwekeza na nini, wao umesema hapo anaunga ndio wengine Dr.
Saidi si anaunga. Saidi nimeona anauza unga.
Asma na
Hajaweka unga wake hapa.
wale ambao unasema wamebweteka bweteka, unawashauri nini wawekeze pia?
Mi comedian naona wengi saizi wanafanya vizuri, wana invest, wana magari, wana maviwanja. Mungu mkubwa anawaombea pia tuendelee hivyo hivyo. Sisi kaka zao tupo tu, hatueleweki eleweki, tumeanza zamani na maisha yoyote. Tupo tu.
Pamoja sana.
Bwana, shukrani sana.